Naam kabisa, hii ni Sanga Media Tanzania au Sanga Media TZ, na mimi ni mtangazaji wako Karimu Mkali, na leo tupo maeneo ya ukumbi wa Diamond Jubilee uliopo jijini Dar es Salaam, na leo ni siku ya Simba Sporting Club annual General Meeting ya mwaka 2025. Ni mkutano unaohusisha wanachama pamoja na viongozi wa Simba Sport Club kwenda kujadili namna gani juu ya mustakabali wa klabu yao pamoja na bajeti yao ya msimu ipoje ipoje. Na kama unavyoona sisi Sanga Media Tanzania tulifika hapa majira ya mapema sana, takriban saa 1 asubuhi, na namba kadri inavyozidi kwenda namba za watu zinaongezeka. Ujio wa watu umekuwa mkubwa, watu wameitikia hiki kwenda kujadili yanayoendelea katika klabu yao. Nipo na kamera wangu Mani, tulifika mapema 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 sana katika maeneo haya na tunazidi kuona mambo yanataradadi kama unavyosoma ili bango lilivyoandikwa, ndio hiki ambacho kinachoenda kutokea siku hii ya leo. Bwana, kwanza tuanze kidogo hapa na mkali wetu toka kwenye hamasa tupo naye huyu mpaka kufikia mechi ya juzi mpaka leo hii tena tupo naye. Vipi kaka?
Safi, mambo ni aje kaka?
Fresh.
Shwari kabisa.
Za siku.
Ah, fresh ndugu yangu.
Naona Simba ilipo na wewe upo.
Ah, sasa sisi ndio wenyewe bwana. Kuja kwenye mkutano mkuu ni haki ya kila mwanachama wa Simba Sports Club kuja kutimiza wajibu wetu.
Yaani mkuja kutimiza wajibu wetu.
Yes, ndio anakuja kutimiza wajibu wetu kaka.
Ah, bwana, kikubwa hasa matokeo ya jana katika kundi lenu yamewapa furaha sana.
Ah, sisi mchezo wa kwanza tulipoteza, tulikuwa tuna imani na michezo mingine iliyobakia. Na sisi tunaangalia ni sisi tu wenyewe, ni kushinda tu sisi wenyewe bila kuangalia mwenzetu kafanya nini. Na kwa matokeo ya jana yamezidi kutufurahisha kwa sababu endapo kama Petro angepata point 6 kundi lingezidi kuwa gumu zaidi. Ila kutokana na sisi Petro ana 4, mwenzetu Esperance ana 2, mwenzetu anafuatia Stade Malien ana 1, sisi tuna 0. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukapata matokeo, tukajikuta tumekuwa watu wa pili kutoka watu wa 4.
Wenyewe Wazalamu wanasema file mulu asigale mulu.
Hao Wazalamu sasa kaka. Sisi tunasema Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Siku ya leo Pati tu.
Asante kaka.
Bwana, kutakia mkutano mwema.
Shukrani ndugu yangu.
Haya. Bwana, huyo ni shabiki wa Simba kindakindaki na tulikuwa naye katika safari nyingi sana za hamasa kuelekea mechi ya Petro de Luanda ambao Simba Sport alipoteza kwa goli 1-0, na leo tunamwona tena katika mkutano wa Simba Sport Club ambao kwa mwaka unafanyika mara moja tu. Nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu bwana Mr. Sanga na mimi mtangazaji wako Karimu Mkali, na nitazidi kukuletea kilicho bora siku hadi siku na mwanzo wa mkutano mpaka mwisho wa mkutano. Usikose kushare, kucomment, kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata matokeo yetu. Asante sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota.
Mzize akaikuta, akaiweka pabaya.